Africans anasafiri kuelekea kule nchini Algeria, anaenda kucheza mchezo wake huu na dhidi ya MC Alger siku ya Jumamosi. Naona mmekataa kupanda ndege moja. Yanga anaondoka leo, Simba anaondoka alfajiri ya kesho.
Haiwezekani, haiwezekani. Hayo mambo ushawahi kuyaona wapi? Yaani si tupande ndege moja na ngogo wa kijani? Haiwezekani wewe.
Dokta.
Wewe kabisa. Yaani sisi tupande ndege moja na nyuma mwiko na walivyo na hasira. Naona wamefungulia mashtaka semaji wetu. Yaani ni vichekesho yaani.
Mashtaka gani dokta?
Jana nimeona taarifa nimehuzunika sana. Yaani nyuma mwiko bila swali jezi yaani utoporo Yanga jezi zao mbaya, mimi walifungulia mashtaka.
Yanga?
Jezi zao mbaya. Na Pacome iko free. Na Kizuba tunamchukua Pacome. Mimi walifungulia mashtaka Dr. Mohamed Hamisi.
D10 anatakiwa alipe fidia Ahmed Ally.
Ni watu wa hovyo nyuma mwiko. Vitendo vya kishirikina ni kweli, ni wachawi, kwani ni uongo? Bodi ya ligi imewafungia mara ngapi?
Dokta.
Mimi walifungulia mashtaka na hizo wanadai bilioni 100. Watu wa hovyo, watu wa Yanga. Kaka, watu wa Yanga ni na mwanzo wakati hivi vilabu ni watu wa korofi kwanza. Mwanzo hivi vilabu vinapoanza Simba na Yanga. Unajua mwaka 1935 watu wa Yanga walianza shari. Wakawa wagomvi. Viongozi wa Simba wakaamua kujitenga kuanzisha timu yao. Ndio Simba Sports Club. Unaona vizuri? Kwa hiyo niseme tu viongozi wa Yanga, mashabiki wa nyuma mwiko ni washari sana, wanapenda shari. Nimeshangaa ambapo wamefungulia mashtaka semaji la kaka. Hiyo kesi ni kesi ya kipuuzi na haiwezi kufanikiwa na hawawezi kushinda hiyo kesi. Ni kesi ambayo haina mantiki, haina logic na ushahidi haina. Kwani si kweli timu ya jezi zao mbaya, si vitenge vile? Batiki.
Anasema hao wanaongoza kwa jezi nzuri.
Amna wewe. Jezi ya Yanga ni batiki ile.
Jezi ya Yanga?
Ni batiki, vitenge vya Kigoma.
Tuanzie hapa. Naona B10 B3. Mbona kama mnakomoana hivi?
Asi ndio nimekwambia saa hizi tunakoelekea siku, kwa sababu kimsingi utani wa jadi umeanza kutoweka. Watu hawajui maana utani wa jadi. Watu hawajui nini maana utani wa jadi. Hawajui nini maana utani. Mambo ya utani wa jadi wameanza kuyaleta kwenye mambo ya kimahakama na mambo ya sheria. Hatuwezi kufika. Ukiangalia Yanga, injinia wana makosa mengi sana ya kufanya. Kuna makosa mengi sana ambayo huwa wanayafanya kina hao Yanga na injinia wao. Makosa mengi sana ya kiweredi, ya kimantiki, hata ya kuzungumza, lakini hamna hata siku moja unasikia kiongozi wa Simba amewashtaki wamepotoka. Ni ushamba, kwa sababu utamaduni wa Simba na Yanga upo zaidi ya miaka 89. Simba na Yanga wakitaniana, wakichaurana, na ndio raha ya utani wa jadi. Kama sivyo uhasama, unajua kuna wajinga wajinga wapya wameingia kwenye huu mpira ambao wanataka kuleta mpira wa dui na uhasama. Ndio hawa wanaozungumzia wajinga wajinga, watu wa hovyo hovyo.
Mimi simesema ubaya ubwela, nao Young Africans wamesema wewe uogopi. Kwa hiyo wameamua waite fidia ya bilioni 10, nyinyi mnadai fidia ya bilioni 3.
Kimsingi hizo kesi hazipo. Wewe utaona, mimi nakwambia, utaafu uje kuniambia.
Hamna kesi tena.
Hamna kesi hapo. Wewe utaona, mimi navijua vilabu vya Simba na Yanga. Ni vilabu ambavyo vimejikita kwenye misingi hiyo miaka mingi. Hizi kesi zipo tu kwa ajili ya kuleta tension na taharuki, lakini kimsingi hamna kesi itakayosimama hapo hata moja.
Tuanzie hapa. Young Africans anaenda kucheza katika mchezo wake siku ya Jumamosi dhidi ya Mosaja.
Lote bali
Unaona Young Africans kutoboa kupata ushindi ugenini?
lote bali Awe toboa, atoboe aende wapi akabisha taifa wewe? Yaani atoboe akabisha taifa. Yaani wewe Yanga ameshindwa kufunga hapa Benjamin Mkapa, kapigwa mabao ya tobo. Kuna watu wamelambishwa nyasi pale Benjamin Mkapa. Wanataka atoboe robo finali aende akabisha taifa. Huyu ni wa kuishia hapo hapo. Makundi ya toboi. Kule anakwenda anapigwa gongo tatu, anarudi kusalimia wake zao hapa yani.
Wake zao kina nani?
Si waliofungwa kwani si wanawake zao? Au jui. Wanakwenda kucheza gongo tatu Jumamosi na hiyo mechi utaiona saa 12:30 nipo kwenye screen kwa watazama.
Wanasema haijaisha mpaka aishe. Ushindi muhimu Young Africans wanakwambia.
Hawezi kupata ushindi wewe. Hashukuru tu juzi kacheza na ndugu zake apata bao mbili, lakini hii mechi ya kesho kutwa anafungwa asubuhi tu.
Unamwona wapi kocha Ramovic wa Young Africans?
Jogoa sikukuu hali, yani jogoa Pasaka, sio Pasaka, Krismasi hali. Kwa sababu akifungwa mechi ya kesho, mimi nakwambia nakuhesabia.
Ya juzi tu dokta.
Nakwambia jogoo wa Krismasi yule kuchinjwa yule hali, nakwambia, kwa sababu atafungwa kesho kutwa Jumamosi. Tarehe 13 atakwenda Kongo na Lubumbashi, atafungwa Tope Mazembe. Mechi ngapi hiyo? Sasa sio kocha. Yule astahili atakufunga.
Wakalishtaki na kocha wa Yanga ni kilaza, sio kocha, hastahili hata kuwa kocha anatoka hapo. Wakalifungulia mashtaka dai bilioni 100. Sasa kocha Subona amepigwa, kapigwa bao mechi 6, kapigwa bao mechi 4.
Wanakwambia hata Guardiola naye kapigwa.
Kapigwa mechi 4, ka draw mechi 2. Ameondoka tu timu yake kashindwa. Ikaifunga Orlando Pirates. Maana yake yeye ni kilaza. Kocha Yanga kilaza huko. Huo ndio kweli. Unajua maana ya kilaza?
Sijui.
Sasa kagugo kocha wa Yanga ni kilaza, kalifungulia mashtaka sasa. Na mimi wanadai bilioni 100.
Tumezi na hili dokta. Mara pap akatokea Engineer Hersi Said, nani la kumwambia?
Engineer atatoa gerezani mpaka dakika hii. Nashangaa niko raia, sasa ameaibisha taifa. Juzi kaabisha taifa hapa, taifa limeingia kwenye aibu kubwa. Taifa la watu milioni 61, Dr. Mo niko ndani. Tumefungwa na timu ambayo kwao kuna vita, wamehama wako wa mishoni, wakimbizi.
Anakutazama engineer.
Mimi sinamwambia atakiwa gerezani mpaka dakika hii. Yaani ningekuwa ndo waziri wa mambo ya ndani. Kamata, weka ndani engineer. Umeaibisha taifa. Tia hata mwezi mmoja kule akae roka hapo ajifunze, ili akitoka kule akipewa bendera ya taifa, akaipigania taifa, anakuwa na akili timamu ya kupambania taifa kwa nguvu na kwa uchungu kweli kweli. Na sio juzi tunadhalilishwa na timu ambayo haina makazi, timu kwao kuna vita, timu iko uhamishoni, imekimbia vita miaka miwili haikai kwao. Alafu leo taifa lina amani kama hii Tanzania, watu milioni 61, unafungwa na Al Hilal Omdurman. Tena Benjamin Mkapa kama umesimama. Kamata, weka ndani engineer na watu wake wote.
Shukrani sana.
Yeah.